Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi cha Dondoo za Afya, kipindi ambacho kinakujia kwa taasisi ya Islaha Islamic Dua Center. Na katika kipindi hiki cha Dondoo za Afya tutakuwa tukizungumzia magonjwa, lakini pia baadhi ya mimea tiba ambayo imekuwa na faida katika matumizi ya mwili wa mwanadamu. Na leo nataka nijaribu kukuletea katika kipindi hiki kukuletea faida za mbegu za maboga mwilini. Leo nataka nikuzungumzie faida tano za mbegu za maboga katika mwili wako. Hebu zijue hizi faida tano zinakwenda kufanya nini katika mwili wako ukiwa utatumia mbegu za maboga. Natumai watu wengi boga mnalifahamu, ni moja kati ya tunda, lakini pia majani yake ni mboga mboga. Sasa nataka nizungumzie ile mbegu yenyewe ya boga ya ndani. Achilia mbali boga lenyewe, tutalizungumza kama boga na faida yake. Nataka tuzungumzie mbegu ya maboga, mbegu ya boga unapokula mwilini inakwenda kuleta faida gani? Mbegu za maboga kwa kawaida zina kiwango kikubwa cha protini na madini ya kutosha katika mahitaji ya mwili wa mwanadamu. Ndani yake mbegu ya maboga ina kiwango kikubwa cha madini ya zinki, madini ya kopa, magnesium, manganese pamoja na madini chuma. Mbegu ya maboga kwa ladha ni tamu sana, na ikiwa utaipenda unaweza kuitafuna tu kama unavyoweza kutafuna karanga ikiwa imekaushwa. Mbegu ya maboga unaweza kuitengeneza kama unavyotengeneza karanga na ukatafuna na ikakupa raha na ladha kubwa sana. Sasa zifuatazo ni faida tano zinazoweza kutumika au unaweza kuzipata kwa kutumia mbegu ya maboga. Faida ya kwanza, mbegu ya maboga inatibu ugonjwa wa moyo. Kutokana na wingi wa madini ya magnesium, katika mbegu ya maboga, mbegu ya maboga imethibitika kitaalamu kuwa ina uwezo mkubwa wa kuwasaidia watu wenye tatizo la magonjwa ya moyo. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye umekuwa una shida ya ugonjwa wa moyo, cardiovascular diseases, yako kama magonjwa 13 kama utakumbuka vizuri, ukifuatilia hapa Masjid Mtoro Online TV tunajaribu sana kueleza haya magonjwa. Kwa hiyo wale wenye shida katika magonjwa ya moyo, cardiovascular diseases, magonjwa yale ya moyo, miongoni mwayo katika magonjwa ya moyo inasaidiwa sana matumizi ama matibabu za magonjwa amini za matatizo ya moyo. Madini ya magnesium ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha msukumo wa damu kwenye moyo, kuimarisha afya ya mishipa ya damu na hivyo kutibu na kuzuia magonjwa ya moyo. Mbegu hizi za maboga zina mafuta mengi ya omega 3 ambayo pia ni muhimu kwa watu wenye magonjwa ya moyo. Kwa hiyo unapotumia mbegu ya maboga kwa wakati mmoja unapata madini ya magnesium, kwa wakati mmoja unapata madini ya manganese, kwa wakati mmoja unapata madini nyingine kadha wa kadha kama vile zinki, kopa, lakini kubwa zaidi unapata mafuta ya omega 3 ambayo ni muhimu sana Kwa ajili ya kutibu matatizo ya moyo. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa unatumia na kushauri, tumia sana katika mlo wako mbegu za maboga. Zinauzwa kwenye supermarkets. Tumia mbegu za maboga, na sisi ziko dawa ambazo tunazitengeneza zina mchanganyiko wa mbegu za maboga ambazo zinakwenda kutibu watu wenye tatizo la moyo, na ndio maana dawa tunazotoa sisi za magonjwa ya moyo zimekuwa na majibu mazuri na yenye faida kubwa na kwa haraka kwa watu, kwa sababu tunachukua matirio zenye uwezo wa kwenda kuondoa tatizo katika mwili wako. Lakini faida ya pili ya mbegu ya maboga ni kuimarisha kwa kinga. Faida ya pili ya mbegu ya maboga, ina uwezo wa kuimarisha kinga. Mbegu za maboga zina kiasi kikubwa cha madini ya zinki. Zinki kazi yake kubwa katika mwili ni kuimarisha kinga ya mwili, na madini ya zinki pia inaongeza nguvu za kiume. Naomba ili nikuongezee jambo. Tunda lolote na mbegu yoyote yenye madini ya zinki kwa wingi inakuwa msaada mkubwa wa kuimarisha misuli ya nguvu ya kiume na inahamasisha hamasa ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unapotumia mbegu za maboga unaweza kuwa unapata msaada huo, na ikikupendeza, tuna dawa tunaita Fimanakti, tuna dawa inaitwa Fimanakti na tuna dawa inaitwa Adiniura. Dawa hizi mbili ni moja kati ya dawa zenye uwezo mkubwa wa kutibu nguvu za kiume. Lakini pia tuna dawa pia inaitwa Royal Gel, inatibu nguvu za kiume. Tuna dawa pia inaitwa Star Anise, mafuta yametoka juzi, inatibu pia nguvu za kiume. Sasa kwa nini? Kwa sababu ndani ya dawa hizi kuna wingi mkubwa wa madini ya zinki ambayo pia ni moja kati ya sababu nzuri ya kuimarisha kinga za mwili. Upungufu wa madini ya zinki mwilini unaweza kupelekea matatizo kadha wa kadha mwilini, ikiwemo kupata tatizo la kuzaa watoto njiti. Mfano, mwanamke anapokuwa mjamzito alafu akawa na upungufu wa tatizo la madini ya zinki kwa wingi, kuna possibility kubwa ya kuzaa mtoto akiwa na hali ya njiti, yani kuzaliwa mtoto chini ya miezi yake ya kuzaliwa. Lakini pia madini ya zinki ina uwezo wa kuimarisha nguvu za kiume, ina uwezo wa kuimarisha nguvu za kiume kama tulivyosema. Lakini pia matatizo ya homoni, inaondoa matatizo ya homoni, inaondoa tatizo la chunusi mwilini, yani inapunguza. Mbegu ya boga inaondoa tatizo la chunusi mwilini. Mbegu za maboga zinasaidia watoto kuwa na uwezo mkubwa shuleni. Mbegu ya maboga kwa sababu ina zinki na uwezo wa kuondoa tatizo la kutokuwa na kumbukumbu na uwezo wa kuhifadhi. Kwa hiyo madini ya zinki pamoja na mambo mengine, lakini inaongeza uwezo wa brain kufanya kazi na kuwa na kumbukumbu zaidi. Faida ya tatu ya mbegu ya boga. Faida ya tatu ya mbegu ya boga ni pamoja na kuimarisha uwezo wa macho kwa maana ya kuona, kwa sababu katika madini haya katika mbegu ya maboga kuna vitamini E na vitamini A. Kuna vitamini E na kuna vitamini A. Hizi zote zina uwezo mkubwa sana wa kusaidia macho kuweza kuona, ambazo ni muhimu kwa afya ya macho. Vitamini A na madini ya zinki ni muhimu kwa ajili ya kuzizalisha zile melanian au vimeng'enywa muhimu ambavyo vinatengenezwa ndani ya mwili kwa ajili ya kinga ya macho. Kwa hiyo pia unapotumia sana mbegu za maboga katika kipindi cha umri mdogo au ukiwa mtu mzima ukawa unapata fursa ya kunywa mbegu za maboga, utakuwa na fursa nzuri ya kinga ya macho. Na ndio maana katika kituo chetu tuna dawa inaitwa Kasiv. Hii ni dawa ya kuimarisha misuli katika mwili na mfumo wa fahamu, na ina kiwango kikubwa cha madini hizi na ina kiwango kikubwa cha madini hii pamoja na vitamini A inayoenda kumsaidia mgonjwa kuweza kupata uwezo wa kuona vizuri. Na dawa hii tumekuwa tukiitumia sana na watu wazima au wale watu wenye tatizo la maumivu ya kichwa ambayo macho yao huwa inakuwa na tatizo la kuona. Faida ya nne ni kukinga sukari. Faida ya nne ya mbegu ya boga ni kinga bora kwa ajili ya maradhi Ya sukari. Wewe ndugu yangu ambaye unajua sasa hivi lifestyle yetu inalazimisha kuwa na baadhi ya vitu, magonjwa yamekuwa mengi. Sasa kama unataka kujilinda na sukari, pamoja na kufanya mazoezi, kupunguza kiwango cha ulaji wa vyakula vyenye sukari, na kusihi na kushauri, tumia mbegu za maboga. Ama kama unashindwa, basi sisi tunazo mbegu za maboga original kabisa, nzuri na zina faida nyingi, lakini tunazo dawa zilizochanganywa na mbegu za maboga ambazo zinaweza kukutengenezea kinga katika mwili wako. Na mbegu za maboga inaweza kutengenezwa unga ambao unaweza kuupata ukatengeneza ugali, hasa kwa watu wenye maradhi ya sukari. Ugali wa mbegu ya maboga ni bora sana kwa watu wenye maradhi ya kisukari, yani diabetes. Ukiwa na tatizo la diabetes, kutengeneza ugali, unga wa mbegu ya maboga unaweza kutengenezea ugali, unaweza kutengenezea chapati, unaweza kutengenezea kitumbua chake, na ukajikuta unapata chakula kizuri, unapata lishe bora, lakini pia inakwenda kukinga matatizo katika mwili wako na kuondoa athari katika mwili wako. Mbegu za maboga zina nikotinic acid nyingi, ambayo hii kwa kawaida ina uwezo mkubwa wa kusaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu na kudhibiti kazi ya insulini, ambayo kazi yake kubwa insulini ni kuipa kinga au kusaidia kuipokea sukari na mtu kuweza kuitumia sukari vizuri katika blood circulation yake. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kwa wewe kutumia mbegu ya maboga au dawa zilizotengenezwa kwa mbegu za maboga. Ikiwa unapenda kupata mbegu original zilizoanikwa katika mfumo wa kitaalamu, zilizotengenezwa katika mfumo wa kitaalamu, zilizokuwa zimesagwa katika hali ya kuzingatia usafi na utaalamu wa kiwango cha joto cha kukaushia na kadhalika, basi unaweza kuwasiliana nasi ili tukupatie mbegu za maboga kwa ajili ya ugali, chapati zake na kadhalika. Lakini jambo la tano, faida ya tano ya matumizi ya mbegu za maboga ni faida ya dawa ya kukosa usingizi. Mbegu ya maboga ni dawa ya kukosa usingizi. Kwa watu wasiopata usingizi, unapotumia mbegu za maboga au chakula kinachoandaliwa na mbegu za maboga zilizokaushwa vizuri kwa joto la kiwango kinachokubalika na kusagwa, inaweza kutengeneza kuwa tiba ya kukosa usingizi. Kwa nini? Amini, mbegu za maboga zimegundulika pia kuwa na kirutubisho kinachozalisha homoni za usingizi na usingizi wenye utulivu, na pia huondoa msongo wa mawazo, yani stress, kwa muda mchache kabla ya kwenda kulala. Ikiwa utatafuna mbegu za maboga na kupata usingizi wa utulivu, na utalala vizuri mpaka asubuhi. Hizi ndio dondoo tano za afya. Hizi ni dondoo tano za afya zinazozungumzia faida tano za mbegu za maboga. Hii mbegu za maboga ina vitu vingi, ina faida nyingi, na sisi tunazo dawa tumezitengeneza kwa kutumia unga wa mbegu za maboga, na tunaweza tukapata fursa ya kuzieleza tena katika vipindi vijavyo. Ili kujua zaidi faida za mbegu za maboga, naomba endelea kufuatilia kipindi hiki cha Dondoo za Afya hapa hapa Mtoro Online TV, kama ilivyo ada na desturi kutoka katika kituo cha Islaha Islamic Dua Center kinachoongozwa nami Alhaji Dr. Sulle. Tukutane katika kipindi kingine cha Dondoo za Afya. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 3035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.